Aina tano ya tabia za mwanamke unayeachana naye lakini unajisemea katika nafsi yako ya kwamba atakayemuoa atakuwa ameoa mwanamke bora. Ni muhimu sana kujua kwamba kulingana na maisha ya kila siku kuna mwanaume anaweza kuwa na mwanamke katika mahusiano, hali ambayo anajisemea yeye mwenyewe hata kama ikatokea nikamwacha huyo mwanamke, kwa yeyote ambaye atamuoa basi atakuwa ameoa mwanamke bora kulingana na tabia ambazo atakuwa nazo huyo mwanamke. Kwa hiyo kuna watu ambao au kuna wanaume ambao wanaacha wanawake sio kwamba sio wanawake bora, lakini ni kwa sababu huenda malengo yake sio malengo ya kuoa kwa wakati huo. Kwa hiyo hali ambayo inaweza kapelekea akamwacha huyo mwanamke, lakini bado anajisemea katika nafsi yake kwamba huyu mwanamke kwa yeyote ambaye atamuoa basi atakuwa ameoa mwanamke bora. Lakini kuna aina tano ya tabia ambazo mwanamke akiwa nazo basi anakuwa ni mwanamke bora mpaka mwanaume anajisemea katika nafsi yake. Aina ya kwanza ya tabia ni kwamba mwanamke anayejitegemea katika swala la kiuchumi. Mwanamke yoyote ambaye ana hii tabia ya kujitegemea katika swala la kiuchumi ni mmojawapo ya mwanamke ambaye kwa kawaida mwanaume anapomwacha basi huamini kwamba huyu mwanamke ambaye atamuoa basi atakuwa ameoa mwanamke bora, kwa sababu kwa kawaida mwanamke anayejitegemea katika swala la kiuchumi huwa focus kutafuta wanaume wenye pesa. Kwa hiyo endapo kama itatokea mwanaume akamuoa, basi yule mwanaume ambaye alikuwa naye katika mahusiano anasema kwamba amepata mwanamke bora. Na pia aina nyingine ambayo inafanya mwanaume aweze kuamini kwamba huyu mwanamke atakayemuoa atakuwa na tabia bora, atakuwa ni mwanamke bora, ni kwamba mwanamke ambaye haamini katika swala la uongo, yani anaishi katika ukweli. Endapo kama mwanamke ana aina hii ya tabia ya kwamba anaishi katika ukweli katika mahusiano, hata kama mwanaume atamwacha, basi yeye ataamini kwamba endapo kama itatokea akaolewa na mwanaume mwingine, basi atakuwa ameoa mwanamke bora. Na pia aina nyingine ni kwamba mwanamke anayejali utu. Sio yule mtu mwanamke ambaye hana utu kwa watu wengine. Kwa hiyo endapo kama mwanaume hata kama atamwacha, lakini bado anasema katika nafsi yake kwamba huyu mwanamke kama ataolewa na mwanaume basi atakuwa amepata mwanamke bora, kwa sababu ameona hii tabia ya mwanamke huyo kuwa na utu kwa mwanaume au kwa watu wengine. Na pia aina nyingine ya tabia, heshima. Hii pia ni mojawapo ya jambo ambalo unatakiwa kufahamu kwamba tabia ya mwanamke kama na heshima, hata kama mwanaume atamwacha, lakini bado atasema kwamba huyu ni mwanamke ambaye kama ataolewa na mwanaume atakuwa amepata mwanamke ambaye ni mwanamke bora. Na pia tabia nyingine ya mwanamke kuweza kujishusha kwa mwanaume pale anapokosea. Hii pia ni mojawapo ya tabia, hata kama mwanaume atamwacha mwanamke bado atajisemea yeye mwenyewe kwamba huyu atakayemuoa huyu mwanamke atakuwa amepata mwanamke bora. Na pia tabia nyingine, anayekubali kujifunza pale anapokosea ili aweze kurekebika. Yaani ni muhimu sana kujua kwamba hii pia ni mojawapo ya tabia, hata kama mwanaume akimwacha mwanamke katika mahusiano bado atajisemea katika nafsi yake ya kwamba ambaye atamuoa huyu mwanamke atakuwa ameoa mwanamke bora. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba hizi ndizo aina tano ya tabia ambazo mwanamke akiwa nazo katika mahusiano, hata kama mwanaume atamwacha bado ataendelea kujisemea katika nafsi yake ya kwamba huyu mwanamke kwa yeyote ambaye atamuoa basi atakuwa ameoa mwanamke bora. Kama unahitaji ushauri au kilainishi ambacho kinatumika katika swala la kufanya faragha, nitumie message WhatsApp kwenda namba 07 13 72 87 36. Na kama upo nje ya Tanzania utaanza na jumlisha 255 713 72 87 36. Utapata mafunzo, utapata video, utapata ushauri na chochote ambacho utahitaji kuelekezwa nitakuelekeza kwa njia ya WhatsApp. Asante, naitwa Isaac Kanyango.